Pato la taifa limeongezeka, kwa maana hiyo tunavyotamka katika zile thamani, limeongezeka hadi shilingi trilioni 37.0 kutoka trilioni 34.5 kipindi kama hiki mwaka 2020. Vile vile pato halisi, yani real GDP, limeongezeka hadi shilingi trilioni 32.0 mwaka 2021 kutoka trilioni 30.3 kipindi kama hicho mwaka 2020. Katika robo ya tatu ya mwaka 2021 tumeona kulikuwa na changamoto za ugonjwa wa uviko, lakini pamoja na changamoto hizo uchumi kwa nchi yetu umeendelea kuimarika, ambapo shughuli ya huduma ya malazi na chakula iliongezeka kwa kiwango cha juu zaidi cha asilimia 14.3 ikilinganishwa na kiwango hasi cha asilimia 25.1. Kwa hiyo utaona kwamba safari hii tuna positive growth ya 14.3 tukilinganisha na negative growth. Kwa hiyo imetoka shimoni kule imekuja mpaka zero na ikapanda mpaka kwenye 14.3. Kwa hiyo na hii imechangiwa zaidi na kuongezeka kwa watalii ambao walifikia idadi ya watalii 243,565 walioingia nchini kipindi cha Julai hadi Septemba ikilinganishwa na watalii 72,147 tu walioingia nchini kipindi kama hiki mwaka 2020. Aidha, katika kipindi cha Januari hadi Machi uchumi uliongezeka kwa asilimia 5, kipindi cha Aprili Juni uchumi uliongezeka kwa asilimia 4.5 na kipindi hiki cha Julai Septemba umeongezeka kwa asilimia 5.2. Kwa msingi huo, tukifanya ile cumulative growth sasa kuanzia Januari hadi Septemba, uchumi umeongezeka kwa wastani wa asilimia 4.9. Lakini ikumbukwe kuwa Wizara ya Fedha na Mipango huwa inafanya makadirio au maoteo ya uchumi kwamba kwa mwaka huu yatakuwa kwa kiasi gani. Kwa hiyo kwa mwaka 2021 maoteo ambayo yalikuwa yamefanywa ilikuwa kwamba uchumi kwa mwaka mzima utakuwa kwa asilimia 5.0. Kwa hiyo utaona kwamba hadi kufikia sasa hivi tuko karibu sana na maoteo ambayo yalikuwa yamefanyika. Lakini vile vile kwa sababu Tanzania sio kisiwa, pia tuko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki utaona kwamba hadi siku ya leo tarehe 4 Januari ni nchi tatu kati ya sita zimeshakamilisha kutayarisha na kutangaza taarifa za pato la taifa kama tunavyofanya hivi leo sisi. Na nchi hizo ni pamoja na Tanzania, Rwanda na Uganda. Na zinaonyesha kwamba uchumi wa Rwanda umekuwa kwa asilimia 10.1 kipindi cha Julai Septemba 2021 ikilinganishwa na kiwango hasi cha asilimia 3.6. Kwa hiyo walikuwa na negative growth, lakini sasa hivi wana positive. Wakati huo Uganda uchumi wake pia umeongezeka kwa asilimia 3.8, hii ni positive kutoka negative growth ya asilimia 0.8 kipindi kama hicho mwaka 2020.